إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaanza darasa yetu ya nahau katika kusoma hichi kitabu kizuri ambacho kinaitwa Al-Mumti'u fi Sharh al-Ajurrumiyya, ambacho kimeandikwa na moja katika wanafunzi wa al-Imam al-Muhaddith Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala. Ni kitabu kizuri katika kusherehesha Muqaddimatu al-Ajurrumiyya, ambayo ni risala ya nahau ambayo imeandikwa na Ibn Ajurrum rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Kabla ya kuanza kusoma kitabu, tutasoma taarifu ya Ibn Ajurrum na kitabu chake hichi ambacho kinaitwa Al-Muqaddimatu Al-Ajurrumiyya. Ukurasa wa 10 anasema at-ta'rifu bi Ibn Ajurrum wa muqaddimatihi, utambulisho wa Ibn Ajurrum na mukaddima wake, yani na matini yake hii katika elimu ya nahau. Ibn Ajurrum huwa Abu Abdillah, ni Abu Abdillah Muhammad ibn Muhammad ibn Daud As-Sinhaji Al-Adibu An-Nahwi Al-Muqri. Kwa hiyo Ibn Ajurrum rahimahullah kunia yake Abu Abdillah, hii ndio kunia yake. Jina lake anaitwa Muhammadu ibn Muhammad, yani Muhammad ibn Muhammad ibn Daud As-Sinhaji Al-Adibu. Al-Adibu maana yake ni mtu wa lugha, An-Nahwi ni mtu wa nahwu, Al-Muqri'u ni mtu wa qiraati, ni mtu wa qiraati. Qiraati ni vile visomo vya kusoma Qur'an Ambavyo vimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wasafahu ba'du shurah muqaddimatihi kalmakudi warra'i wa ghayrihima bil imama fi nahwi. Amesifiwa na baadhi ya washarhishaji wa kitabu chake hichi kama al-Makudi warra'i na wengineo bil imama fi nahwi, yani wamemsifu kwamba ni imam katika elimu ya nahwi. Kwa hiyo Ibn Ajurrum rahimahullah ni imam katika elimu ya nahwi. Kana mawtinuhu bimadinati Fas bil Maghrib, sehemu yake ilikuwa ni katika mji wa Fas bil Maghribi, kule Maghribi, yani kule Morocco. Wabiha kana yulqi durusahu, na hapo alikuwa anatoa darasa zake, alikuwa anasomesha huko. Wulida am, amezaliwa mwaka 672, amezaliwa mwaka 672 rahimahullah. Fi sana allati tuwfiya fiha Ibn Malik, katika mwaka ambao alifariki Ibn Malik, katika mwaka ambao alifariki Ibn Malik rahimahullah, mwaka ambao anafariki Ibn Malik rahimahullah, Ibn Ajurrum ndo anazaliwa. Watuwfiya am, na amekufa mwaka 723, amefariki mwaka 723. Qala Ibn al-Hajj, anasema Ibn al-Hajj, walahu taalifu wa ashiyakh, ana vitabu na ana mashekhe. Minhum, katika hawa mashekhe, Abu Hayyan, ni Abu Hayyan sahib al-Bahr al-Muhit, mwenye kitabu ambacho kinaitwa Al-Bahr al-Muhit, ambacho ni kitabu cha tafsiri. Waalafa iddata musannafatin wa arajiza, na ameandika vitabu kadhaa, wa arajiz, na vile vile mashairi. Wa min musannafatihi hadhihi al-muqaddima fi an-nahwi allati kanat sababa shuhratihi, katika vitabu vyake hadhihi almuqaddima ni huu utangulizi, fi nahwi, katika nahwu, allati kanat sababa shuhratihi, ambao ulikuwa ni sababu ya umashuhuri wake. Huu muqaddima imekuwa ni sababu ya Ibn Ajurrum kuwa ni mashuhuri na kujulikana kwa watu. Rawaha anhu Abu Abdillah, ameupokea kwake Abu Abdillah Muhammad ibn Ibrahim al-Hadrami. Abu Abdillah Muhammad ibn Ibrahim al-Hadrami ameupokea kwake huu muqaddima. Fakana laha qimatu rafi'a, huu muqaddima ukawa na qima ya juu, ukawa na thamani ya juu. Wa makanatun samia, na ukawa na nafasi ya juu, yani nafasi nzuri. Lada alulama, kwa wasomi, walmuhtamina bilarabiyya, na wale ambao wanajishughulisha na elimu ya Kiarabu, na wale ambao wanajishughulisha na elimu ya Kiarabu, yani elimu ya nahwu. Huu muqaddima kwao ukawa na thamani ya juu, naam, na ukawa na nafasi ya juu. Wayadullu ala dhalika kathratu shuruhiha, na inaonyesha hayo wingi wa sharhi zake, inaonyesha hayo wingi wa sharhi zake. Faqad ihtamma biha kathir min alulama, wametiliwa muhimu hichi kitabu, hii matin, Wengi katika wanachuoni. Ma baina basitin wa mukhtasid, baina ya yule ambaye amekunjua na yule ambaye amefupisha. Wama baina sharihin wa nadhim, baina ya yule ambaye amesharehesha hichi kitabu na baina ya yule ambaye ametunga nadhum, yani ametunga mashairi yanayozungumzia nahau ambayo ipo katika hichi kitabu. Wama baina mu'ribin lialfadhiha wa mutammimin laha, na baina ya yule ambaye ameiribia matamshi yake, wa mutammimin laha, na yule ambaye amekamilisha hichi kitabu. Kuna mmoja katika wanachuoni ametimiza hichi kitabu, yani mapungufu ambayo yapo katika hichi kitabu yeye akawa ameyakamilisha. Faqad tanawaluha bin-nadhmi, hichi kitabu wamekitungia nadhum, yani mashairi. Fanadhamaha al-Amriti rahimahullah, amekitungia mandhuma al-Amriti rahimahullahu ta'ala, ametunga mandhuma ambayo inahusiana na hichi kitabu, kitabu cha al-Ajurumiyya, fi 250 baita, mandhuma ambayo ina beti 250. Qala fi muqaddimatiha hadhihi al-abyat al-latifa, amesema kwenye utangulizi wake hizi abiyati ambazo ni latifa, hizi abiyati ambazo ni nyepesi nzuri. Al-Amriti rahimahullah ta'ala katika mandhuma yake yenye beti 250 amesema kwenye utangulizi wake hizi abiyati nzuri ambazo ni nyepesi. Anasema rahimahullah, wannahu aula awalan an yu'lama, nahau ni bora mwanzo kujulikana. Idhil kalamu dunahu lan yufhama, kwa sababu maneno dunahu, pasina nahau, lan yufhama, hayatofahamika, hayatofahamika. Wa kana khairu kutubihi saghira, na imekuwa katika vitabu vyake vidogo bora. Wakana, na imekuwa khairu kutubihi saghira, imekuwa katika vitabu vidogo bora vya nahau. Kurasatan latifatan shahira, ni kurasa ambazo ni nyepesi mashuhuri. Fi urbiha, kwa Waarabu, wa ujmiha, na kwa Wajemi, Warumi na Warumi. Allafaha Alhabru Ibn Ajurrum, hizi kurasa zimeandikwa na msomi Ibn Ajurrum rahimahullahu ta'ala. Anasema wantafa'at ajillatun biilmiha, na wakanufaika ajillatun, watukufu, biilmiha, na elimu yake, ma tarahu min latifi hajmiha, pamoja na yale ambayo unayaona katika umbile lake dogo. Hichi kitabu umbile lake ni dogo, ni kitabu kidogo, lakini watu watukufu wamenufaika na elimu yake. Ukichukua ile matini ya Al-Ajurumia, ile matini yenyewe, acha sharh, ile matini ni kitabu ambacho ni kidogo kifupi, lakini pamoja na hayo yote watu watukufu wamenufaika na elimu yake. Watu watukufu wamenufaika na elimu yake. Na ahlul ilmi rahimahumullah, wanachuoni Allah tabaraka wa taala awarehemu, wanamnasihi mwanafunzi Ambaye anasoma nahau, ambaye anaanza kusoma nahau, aanze na hichi kitabu Al-Mubarak, aanze na kitabu cha Al-Ajurumiyya, aanze na hichi kitabu, kwa sababu ni kitabu ambacho ni kidogo, lakini ni kitabu ambacho ni kizuri, kinamsaidia mwanafunzi kufahamu ile misingi ya mwanzo ya nahau. Na mwanafunzi akifahamu hichi kitabu vizuri, akielewa hichi kitabu vizuri, vitabu vingine ambavyo vinakuja katika nahau havitomshinda. Akija akisoma Shudhuru Dhahab fi Ma'rifat Kalami al-Arab, kitabu cha Imam Ibn Hisham rahimahullah, hakitomshinda. Akija akisoma Qatrun Nada, Qatrun Nada ya Imam Ibn Hisham rahimahullah, vile vile haitomshinda kama atakuwa amesoma hichi kitabu na amekielewa na amekifahamu vizuri. Al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema, akizungumzia hii matin, anasema rahimahullah, Al-Ajurumiyya kitabun saghiru fi nahwi. Al-Ajurumiyya ni kitabu ambacho ni kidogo katika nahwu, lakinahu mubarak, lakinahu mubarak, lakini ni kitabu chenye baraka. Jami'un, kimekusanya mambo muhimu katika nahwu. Muqassamun, kimegawanywa. Ibn Ajurrum amekigawanya vizuri kitabu chake. Sahalun, ni chepesi. Wa ana ansahu bihi kulla mubtadi'in an yaqra'ahu fi nahwi, na mimi namnasihi hichi kitabu kila mwenye kuanza akisome katika elimu ya nahwu. Kwa hiyo ni kitabu ambacho ni kizuri, ni kitabu ambacho ni mubarak. Wanadhamaha aidan Ubaid Rabbih Ash-Shinqiti. Ash-Shinqiti amekitungia nadhum mashairi aidan vile vile Ubaid Rabbih Ash-Shinqiti amekitungia hichi kitabu mandhuma. Ash-Shinqiti huyu Ubaid Rabbih Ash-Shinqiti amefariki mwaka 1160 min al-hijra fi 150 baitan, amekitungia mashairi mandhuma beti 150. Wa hunaka min al-ulama, na wapo wanachuoni, wa hunaka min al-ulama man tanawalaha bisharhi, wapo wanachuoni ambao wamesherehesha hichi kitabu, ka Khalidin al-Azhari rahimahullah, mfano kama Khalidin al-Azhari rahimahullah ta'ala amesherehesha hichi kitabu. Na Khalidin al-Azhari rahimahullah ni moja katika wanachuoni wakubwa wa nahwu. Alikuwa zama moja na Imam As-Suyuti rahimahullah, na ndiye ambaye ameandika kitabu cha Al-Azhariya fi ilmi al-Arabiyya, moja katika matini nzuri za nahwu vile vile. Wa hunaka min al-ulama man tanawalaha bil-itimam, wapo wanachuoni ambao wamekikamilisha hichi kitabu, kalhattabi, kama al-Hattabi. Al-Hattabi ambaye amefariki mwaka 954, hichi kitabu amekikamilisha. Alladhi amila alaiha mutammimatan mashhuratan fi nahwi, ambaye ameweka mutammima ambao ni mashuhuri katika elimu ya nahwu. Ameweka mutammima ambao ni mashuhuri katika elimu ya nahwu. Wa min ashhari shuruhiha tadawulan fi alwaqt alhadir sharh al-Kafrawi.
Katika sharhi zake ambazo ni mashuhuri, katika sharhi ambazo ni mashuhuri za hichi kitabu, sharhi ambazo zimeenea zinazunguka fil waqti alhadir, katika zama zetu, sharhi ambazo ni mashuhuri zimeenea. Sharh al-Kafrawi ni sharhi ya al-Kafrawi rahimahullah. Al-Kafrawi ambaye amefariki mwaka 1202 min al-hijra. Alladhi sharahaha, ambaye amesherehesha hichi kitabu, wa a'raba alfadhaha, na akairibia matamshi yake. Naam, kwa hiyo amesherehesha kitabu na akairibia yale matamshi yake. Watuhfa li Muhyiddin, na katika sharhi zake nzuri ni sharhi ya At-Tuhfa, At-Tuhfatu Saniya ya Muhyiddin rahimahullahu ta'ala, moja katika wanachuoni wa nahwu wakubwa wa Misri. Amefariki mwaka 1393. Wa sharh al-Allama Ibn Uthaymeen, na sharhi ya al-Imam al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala vile vile ana sharh, anasharehesha hichi kitabu cha Al-Ajurumiyya. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kina nafasi kubwa kwa wanachuoni, wanakisomesha, wanakisherehesha na wanahimiza wanafunzi wahifadhi hichi kitabu ili waweze kufahamu elimu ya nahwu. Wakifahamu elimu ya nahwu wanafunzi, ndio sababu ya kufahamu kitabu na sunna. Huwezi kufahamu kitabu na sunna kama haufahamu lugha ya Kiarabu. Na katika elimu muhimu katika lugha ya Kiarabu ni elimu ya nahwu. Katika elimu muhimu katika lugha ya Kiarabu ni elimu ya nahwu. Sheikh Bakar Abdullah Abu Zaid rahimahullahu ta'ala anasema ya kwamba hichi kitabu cha Al-Ajurumiyya, hichi kitabu mwanafunzi anatakiwa awe nacho mfukoni, anakisoma, anakihifadhi, anakirejea ili aweze kufahamu nahwu. Akifahamu nahwu kwenye hichi kitabu, nahwu ambayo ipo katika hichi kitabu, nahwu zote ambazo zinakuja baada ya hapo kwenye vitabu vingine zitakuwa ni rahisi kwake na ataweza kuzifahamu bila shida na bila tabu.